إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث MOHAMMADYN بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، hakika katika mambo muhimu ya Waislamu kuhusiana ni pamoja na kuhusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika watakaofaulu fi dunya wal akhirah ni wale ambao wamejipamba na sifa ya uchamungu. Yaqulu al-haqqu subhanahu walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ayuha almuslimuna ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo ni sehemu katika maneno ya Abu Bakr as-Siddiq, khalifa wa Bwana Mtume MOHAMMADYN sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipokuwa katika maradhi yake ambayo ilikuwa ndiyo sababu ya yeye kuondoka. Yuko karibu na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, binti yake, mke wa Bwana Mtume MOHAMMADYN sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamuuliza Bi Aisha, katika nguo ngapi alikafiniwa Bwana Mtume MOHAMMADYN sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Akasema radhiallahu ta'ala anha, alikafiniwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwenye vipande vitatu vya nguo. Akasema Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, hiki hapa kipande kimoja cha nguo yangu, kichukueni, kisafisheni, mtakapofariki mtachukua hiki kipande kimoja, mtaongeza vipande vingine viwili ili viwe sanda yangu. Akasema Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, ya amira almu'minin, inna hadha la khalaqun, ewe kiongozi wa waumini, hii nguo ambayo unataka tuitumie kama sanda ni nguo chakavu. Akasema Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, na haya maneno aliyoyasema ndiyo anwani ya khutba yetu, innal hayya ahaqqu bihadha min almayyit, hakika aliye hai ana haki zaidi ya kupata nguo nzuri, nguo maridadi yenye kupendeza kuliko aliyekufa. Chini ya anwani hii ambayo ni maneno ya Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, tutataja baadhi ya mambo takriban manne ambayo watu wanaekeza nguvu zao sana katika kumfanyia maiti, ile hali walio hai wana haki zaidi kufanyiwa mambo hayo kuliko waliokufa. Innal hayya haqqu bihadha min almayyiti, hakika aliye hai ana haki zaidi kufanyiwa haya mambo kuliko aliyefariki. Bwana Mtume MOHAMMADYN sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha yale ambayo Waislamu tunatakiwa tuyafanye tunaposibiwa na misiba, Tunapoondokewa na wapendwa wetu, na haya mafundisho yamekuja maksudi kwa kuwa msiba ni kitu ambacho kinaumiza, na mtu anapokuwa katika uchungu mkubwa inawezekana akafanya mambo ambayo yanakwenda kinyume na mwongozo na maelekezo. Hivyo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuyatambua haya akatupa pa kupita kwamba hili fanyeni, hili msifanye. Lakini kadri zama zinavyokuwa mbali na ahdi na zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wanaendelea kubadilisha na sunna inaendelea kuhamwa na bid'a zinaendelea kuchukua nafasi. Ndiyo maana mmoja katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimwaga machozi yalipoteremka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Aya hii iliwafurahisha wengi katika masahaba kwa kuwa ni tangazo litokalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba dini imekamilika na ni dini ambayo imeridhiwa na kuchaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mmoja katika masahaba alionekana anabubujikwa na machozi, akaulizwa kulikoni? Hakika katika aya nzuri zilizoteremka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pamoja na aya hii, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeikamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeitimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Ni aya nzuri, uliokuja ni ujumbe mzuri, wewe kwa nini unalia? Faqala radiyallahu ta'ala anhu, akasema huyu sahaba, nalia kwa sababu kila ambacho kimefika kilele cha ukamilifu, basi hapo ndipo ambapo mapungufu yake yanaanza. Kila kilichokamilika mapungufu huanza wakati huo, kwani mapungufu ya kitu huanza baada ya kitu kukamilika. Uangalieni huu msikiti, rangi yake bado inapendeza, lakini siamini kwamba inapendeza kama ilivyokuwa inapendeza siku rangi hii ilivyokamilika kupakwa. Tayari kuna sehemu kuna mavumbi, tayari watoto wamechorachora kwenye baadhi ya kuta, na hivi ndivyo alivyofasiri huyu sahaba kwamba dini ya Allah kweli imekamilika, lakini tujiandae kuanzia sasa, mapungufu yataanza kuonekana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kupitia mimbar kama hizi inakuwa ni fursa Waislamu kukumbushana mafundisho sahihi tuliyoachiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili turudi katika dini ya sawa, ili tuwe katika wale ambao Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewaita kuwa ni al-ghuraba. Qala alayhi salatu wassalam, bada ad-dinu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Qila man hum al-ghuraba ya Rasul Allah? Qala alladhina yuslihuna ma afsada an-nas au alladhina yuslihuna idha fasada an-nas. Al-ghuraba ni wale ambao watu wanapoacha haki wao wanadumu katika haki. Al-ghuraba ni wale ambao watu wanapoiacha sunna wao wanadumu katika sunna na kuwalingania wengine warudi kwenye sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhayyu ahaqqu bihadha min almayiti. Jambo la kwanza ambalo watu wanamfanyia aliyefariki, ile hali aliye hai alikuwa na haki zaidi kufanyiwa, ni watu kutumia gharama nyingi katika kumsafirisha maiti, kumtoa kwenye mji ambao amefariki, na wapo Waislamu wenzake ambao wanaweza kumzika. Watu wakamtoa pale wakampeleka mji mwingine, huenda ni mji aliozaliwa au aliyokulia au mji aliyoolea. Hichi kinachofanyika ni kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi kwa akili gani mgonjwa anakosa huduma hospitalini na huenda ikawa sababu ya kifo chake ni dawa yenye gharama ya shilingi 50,000 au shilingi 100,000 au shilingi 200,000 au zaidi ya hapo, lakini ndugu wanashindwa kujipapasa mifuko kwa ajili ya kutoa pesa hiyo. Lakini huyu ndugu yao anapofumba macho akakata roho akaiaga dunia, watu wako tayari wakodishe gari kwa gharama ya zaidi ya shilingi 1,000,000 ili wampeleke ndugu yao akazikwe kijijini kwenye kaburi la babu yake, mjomba wake, shangazi yake, halo yake, sijui khalati yake. Hizi hela zilikuwa wapi?
Wakati huyu mtu anaumwa, anahitajia huduma, na ile hali kuokoa uhai wa Muislam ni katika mambo adhim, katika mambo makubwa. Lakini zaidi ya hapo, kusafirisha maiti ni jambo ambalo halijafundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi hamuoni kwamba hizi pesa zinazotumika kwa ajili ya kumsafirisha maiti, wakati alipokuwa hai alikuwa na haki zaidi pesa hizi zitumike kwa ajili ya matibabu yake kuliko zilivyotumika baada ya yeye kufariki? Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma anaelezea kilichotokea baada ya vita vya Uhud. Anasema radhiyallahu ta'ala anhuma, lamma kana yawm Uhud humila alqatla liyudfanu bilbaqi'. Katika vita vya Uhud, baada ya vita kumalizika, Waislamu waliokufa mashahidi walibebwa ili wakazikwe makaburi ya Baqi', makaburi yaliyopo mji wa Madina. Na Uhud ni nje kidogo ya mji wa Madina. Qala fanada munadi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya'murukum an tadfinu alqatla fi madaji'ihim. Anasema Jabir ibn Abdullah, katika vita vya Uhud, baada ya vita kumalizika, watu wakawabeba mashahidi ili wakawazike katika makaburi ya Baqi' al-Gharqad. Akatangaza mtangazaji wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, inna Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume wa Allah, ya'murukum an tadfinu alqatla fi madaji'ihim, anakuamrisheni hawa waliokufa mashahidi muwazike hapa hapa kwenye viwanja walivyofia. Ni kuonyesha kwamba asili mtu anapofariki, madamu wa kumzika wapo, wanatakiwa wamzike pale pale. Sasa gharama zinatumika kinyume na ungwana, kinyume na wanadamu, kinyume na utaratibu, na ni kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi hiki kitendo ambacho huenda kikafasiriwa kuwa ni huruma, mgonjwa hakuwa na haki ya kuipata hii huruma. Na kuna tofauti gani kumzika mtu mathalan katika ardhi ya Arusha na kumzika ardhi tofauti na ardhi ya Arusha? Je, anapozikiwa nyumbani ndo anakuwa karibu na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, au anakuwa karibu na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tilka idhan qismatun dhiza. Bila shaka mizan iliyotumika katika hii si mizani ya uadilifu. Falhayyu ahaqu an yunfaqa alayhi min almayyit, aliye hai ana haki zaidi kutolewa matumizi hasa katika matibabu yake kuliko kuyatumia matumizi hayo kumsafirisha ambaye tayari ameshafariki. Ile hali kufanya hivyo ni kupingana na sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akhraja al-Imam al-Baihaqi bi sanadin sahih. Al-Imam al-Baihaqi alayhi rahmatullahi ta'ala anasimulia kwa sanadi iliyo sahihi anna Aisha mata akhun laha biwadi al-Habasha. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha aliwahi kufiwa na ndugu yake ambaye alikuwa mbali na mji wa Makka kwenye maporomoko huko ya Habasha. Yule ndugu yake akabebwa akaletwa katika mji wa Makka ili azikwe Makka. Faqalat radhiyallahu ta'ala anha, ma ajidu fi nafsi au yuhzinuni fi nafsi ghaira anni wadidtu annahu kana dufina fi makani, hakika kile ambacho kinansikitisha na kunihuzunisha, natamani mtu huyu lao engezikwa kule kule alikofilia. Madamu Waislamu wa kumzika, wa kumuosha, wa kumkafini wapo, yalitakiwa yote haya yafanyike kule kule. Kwa hiyo Bi Aisha akahuzunishwa na watu kumbeba maiti kutoka huko walikomtoa mpaka kumleta Makka, ile hali Makka ni ardhi bora, mji wa Makka ni mji bora, lakini pamoja na huo ubora si sababu ya kwenda kinyume na sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo aliye hai kama anahitajia huduma zetu, kama anahitajia matumizi kutoka kwetu na uwezo tunao, ni aula zaidi tukawekeza nguvu zetu katika kumtibu kuliko kusubiri afe. Ndio watu wanakuwa rahisi sana kutoa mchango, kumchangia, kumsafirisha, machozi mingi yatawabubujika wakihisi kwamba hii ndiyo huruma ambayo wanamhurumia, na huenda wakawa wanampa mazingira magumu ya kujibu maswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru thani, jambo la pili ambalo hufanyiwa maiti, ile hali aliye hai ana haki zaidi kufanyiwa jambo hilo, at-talqin fil maqabir, ni maiti kufanyiwa talakini makaburini.
Sote tunajua kwamba katika yale ambayo hufanywa na baadhi ya watu wanapokwenda kwenye kuzika, wanakuwa na kitabu chao maalum kinaitwa kitabu cha talakini. Maiti akishawekwa kwenye mwanandani akamwagiwa mchanga, anakuja msomaji na kile kitabu anaanza kusoma. Na katika yale ambayo anayasoma kwamba ewe ndugu yetu fulani mwana wa fulani, hivi sasa watakujia malaika wawili wanatisha, lakini usiwaogope. Watakuuliza na yale ambayo watakuuliza, nani Mola wako? Sema Mola wangu ni Allah. Nani mtume wako? Sema mtume wangu ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Ipi dini yako? Sema dini yangu ni ya Uislamu. Haya yanasomwa kwa lugha ya Kiarabu, lugha ambayo hata sisi ambao tuko hai labda tumemsindikiza maiti hatujui huyo maiti anaambiwa nini. Lakini hii si hoja. Je, huyo ambaye anapigwa hii tuition makaburini wakati yuko hai aliishi maisha ambayo yatamsaidia kuyajibu haya maswali? Kana maisha hayo hajayaishi, bila shaka hata tukimsomea talakini kila siku ataendelea kuadhibiwa, ataendelea kuteseka. Na lau ingelikuwa talakini ya kaburini inamfaa yule ambaye anasomewa hiyo talakini, tusingepata hizi tabu za kuja kuswali. Maana tabu zote hizi tumeacha kazi zetu, tumefunga shughuli zetu, tunakuja kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuja kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ingekuwa inatosha tu ukiingia kwenye kaburi, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, unapewa majibu huku juu, hakuna haja ya kuteseka. Kila mmoja ingejiachia akasubiri ile talakini wakati amezikwa. Lakini hichi kinachofanyika kumtamkisha haya maneno ambaye tayari ameshazikwa, hakika aliye hai ndio ana haki zaidi kufundishwa haya maneno. Aliye hai ndio ana haki zaidi afundishwe man rabbuka, mjue ni nani Mola wako ili amwabudu. Afundishwe man nabiyuka, ni nani nabii wako ili amuheshimu, afuate sunna zake salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Afundishwe ma dinuka, ni ipi dini yako, ili abaki katika Uislamu sahihi. Ndio maana upande wa pili ukirudi kwenye mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametufundisha talakini. Lakini talakini sahihi ni kumtamkisha yule anayetokwa na roho aseme la ilaha illa Allah. Na ndiyo maana ya talakini. Jamani, talakini ni neno la Kiarabu, min laqana yulaqinu, na talqin asili yake unampa mtu kitu naye anajibu hicho kitu, unamfundisha mtu kitu naye anaitikia kwenye kile ambacho umemfundisha, ndiyo talakini. Sasa unamlakinisha maiti haya maswali na wala huwezi kusikia majibu ili ujue atapatia au atakosea. Nafikiri hata mwalimu bora ni yule ambaye akishafundisha anawauliza wanafunzi wake, mmeelewa? Wanafunzi wanamwambia tumeelewa au hatujaelewa. Sasa huyu mwalimu anayekwenda kumfundisha maiti atapatapi uhakika kama maiti kamuelewa? Kweli atamwambia utaulizwa man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, ma kadha wa kadha wa kadha. Alitakiwa angalau amuulize na yeye kwamba hebu niambie haya maswali umeelewa? Na kweli wakija hao malaika wawili utawajibu hivyo? Haupo huo muda. Kwa hiyo inaonekana hata ufundishaji huu katika hali ya kawaida si ufundishaji sahihi. Qala alayhi salatu wassalam, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, watamkisheni wale ambao wanatokwa na roho miongoni mwenu haya maneno la ilaha illa Allah. Hii ndiyo talakini sahihi. Kwa nini tuwatamkishi haya maneno? Kwa faida kubwa. Fa innahu man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, hakika yule ambaye maneno yake ya mwisho wakati anatokwa na roho yatakuwa ni la ilaha illa Allah, ataingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaktuba lana husna al-khatima wa an yaj'ala al-jannata mathwana, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi hamdal hamidin washukru lillahi shukra shakirin والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ومعلمنا هو محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. عباد الله، nakuhusieni tena kwa mara ya pili bila ya kuisahau nafsi yangu katika kuhusiana swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo masrufu bora, ndiyo pamba bora ambayo Muislam anatakiwa aondoke nayo hapa duniani kwa ajili ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakfi fi dhalika qawlu Allah tabaraka wa ta'ala, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ayuha almuslimuna ibadallah, katika yale ambayo wanafanyiwa waliofariki, ili hali walio hai wana haki zaidi kufanyiwa hayo, ni pamoja na watu kutafuta uspesho kwenye mazishi, kwamba huyu maiti ametoka familia yenye uwezo, familia ya watu ambao wana senti zao, kwa hiyo lazima mazishi yake yatengeneze picha kwamba huyu ni mtoto wa kitajiri au huyu ni mtu ambaye alikuwa na fedha zake. Kwa hiyo inawezekana mpaka katika sanda watu wakaona sanda za hapa mjini hazifai, tunamwagizia sanda kutoka Nairobi, tunamwagizia sanda kutoka Dubai, ngoja tusubiri, lakini tunataka kitambara cha high quality ili sanda yake hata wale ambao wanapokea maiti wakiona waseme kweli huyu jamaa ametoka kwenye familia ambayo ina senti. Na kwa wale wasiokuwa Waislamu mnayashuhudia haya makabati yale ya gharama, mambo makubwa ya pesa nyingi yatafanyika, na sisi Waislamu pia tumeiga kutoka huko. Allahumma ruddana ila alhaqi raddan jamila. Lakini mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayaelekezi tutumie pesa nyingi katika kuandaa mazishi, ile hali walio hai wana haki zaidi kuzitumia hizi pesa. Leo utashangaa ndugu yangu katika imani, inawezekana mtu amefariki anadaiwa madeni ya kutosha, lakini wakati huo huo ndugu baada ya kujichanga ili wamlipie ndugu yao madeni, maana madeni habari yake ni nzito ndani ya kaburi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aligoma kumswalia mtu ambaye anadaiwa, akasema haiwezekani, huyu habari yake ni habari tofauti, simswalii mpaka atokee mtu wa kumdhamini madeni. Akatokea Abu Qatada radhiallahu ta'ala anhu akasema, alayya dainuhu ya Rasulullah, mimi nabeba deni lake. Bwana Mtume akamswalia, sababu aliyekufa ile hali ana deni, kama ni mtu mwema anazuiwa kupata zile starehe katika kaburi. Kwa hiyo leo utashangaa watu wamefiwa na ndugu yao, wanajua anadaiwa, ukiwauliza wanasema hatuna uwezo wa kulipa. Lakini hapo kwenye msiba patakavyoliwa, asubuhi watu watakunywa chai, mchana cha mchana kitaliwa, usiku cha usiku kitaliwa, na wengine huhamisha makazi ndani ya siku tatu, mpaka wenyewe wanasema wanakuja kuvunja msiba, sijui wanavunja nini. Familia ikikaa inafanya tathmini, wana deni la milioni 3, na alichokuwa anadaiwa ndugu yao ni milioni 2.5 au milioni 1, lakini wamekosa uwezo wa kulipa. Watapata uwezo wa kulipa gharama za watu waliokuja kula pale msibani. Na tutambue sisi ambao misiba tumeifanya kuwa ni fursa, manake wapo baadhi yetu wanasubiri wapi pana msiba, anahamisha makazi huko. Asubuhi nyumbani anatoka na begi chai msibani, anaendelea na shughuli zake, mchana chakula msibani, ataendelea na stori vijiweni, usiku chakula msibani, siku tatu. Hivi kweli jamani, hata kwa akili ya kawaida, ndugu yetu kafiwa, tunahitajika tumliwaze, tunakwenda kumwongezea madeni. Ni akili ya wapi? Hata kama ana uwezo mkubwa atakavyokuwa nao, tayari msiba ni tatizo, na wewe unakwenda pale na tumbo lako na njaa zako, siku tatu unakula pale, na hakuna ambaye anaweza kukataza. Na mtu akikataza ataonekana na roho mbaya. Lakini haya si mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alichokifundisha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba aliyefiliwa aandaliwe chakula na majirani, apelekewe akabembelezwe kula. Maana huyu ana huzuni, kula jirani, kazi ya Mungu, Allah akupe subra. Lakini sisi wa kubembeleza ndio tunahamia pale, tunakwenda kubembeleza madeni. Nasalullah salama. Kwa hiyo hizi gharama zinazotumika kwa ajili ya huyu aliyekufa, ikiwemo kuandaa mazishi yake yaonekane ya thamani ya gharama, hakika walio hai walikuwa na haki zaidi kutumia hizi gharama. Ndio tunarudi kwenye maneno ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, watu walipotaka kumwandalia sanda ya thamani inayoendana na hadhi yake, wakamwambia hii uliochagua ni chakavu, inna hadha la khalaqun, sanda uliochagua ya Abu Bakar ni chakavu, na wewe ni mtu ambaye una hadhi, una heshima. Faqala radhiyallahu ta'ala anhu, innal hayya ahqqu bihadha min almayiti, aliye hai kama ni vipya ana haki zaidi yeye kuvivaa kuliko ambaye tayari ameshakufa. Khitaman, Jambo la nne la kumalizia ambalo tunawafanyia waliotangulia mbele ya haki, ile hali walio hai wana haki zaidi kufanyiwa hilo, albinau ala alqubur wa tazyinuha, ni kuyajengea makaburi, kuyapamba makaburi. Hakika hii si mila tuliyoachiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo nenda kwenye makaburi ya Waislamu, mara nyingine unaweza ukakataa kwamba haya sio makaburi ya Waislamu. Kaburi limejengewa, inawezekana sio kibanda, lakini limepigwa fence na fence inakuwa kubwa. Mimi nimeona kaburi moja hapa Arusha limejengewa saizi ya chumba kizima, tiles zimepigwa pale juu, pamemwaga sijui marumaru sijui vitu gani, mawe fulani ya kumeremeta hivi. Sasa wallahi wa billahi wa tallahi, inawezekana huyu mtu kajengewa hili kaburi kwa thamani kubwa, na ndugu zake walio hai wanaishi kwenye nyumba ya tope, lakini wakienda kaburini, mashallah, kaburi zuri, kaburi linapendeza. Sijui watu wanadhani kupamba kaburi ndiyo sababu ya mtu kuneemeshwa ndani ya kaburi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa nini tutumie gharama kwa ajili ya kujenga kule matofali, sementi, tiles, mafundi, ile hali sisi tulio hai inawezekana nyumbani kwetu hatuna hata choo cha maana cha kujisaidia, na gharama tutakayoitumia kujenga kaburi inatoa vyoo vitatu, vinne, vitano. Hivi hatuoni kwamba sisi tulio hai tuna haki zaidi kutumia hii hela kuliko kwenda kuiweka kule kwenye kaburi? Ile hali Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo aliyoyakataza salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ni pamoja na kujengea makaburi. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yujassasa alqabr wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi. Bwana Mtume amekataza kaburi kupakwa rangi, kupambwa. Leo kuna makaburi ya Waislamu ukienda yamewekewa, mnahitaji yale mashada, maua yamewekewa maua, na huyo anakwenda kuweka ua, ukiingia ndani mwake hamna hata ile ua la kutengeneza kwenye kiwanda, wachilia mbali la kupanda hivi. Lakini tunakwenda kununua maua, tunakwenda kuweka juu ya kaburi. Kwa hiyo naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yujassasa alqabru, Bwana Mtume amekataza kaburi kupakwa chokaa, kupakwa rangi. Wa an yuqada alayhi, na amekataza kaburi kukaliwa. Wa an yubna alayhi, na amekataza kaburi kujengewa. Katika hadithi ya Abul Hayyaj al-Asadi anasema, niliambiwa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alla tad'a timthalan illa tamasta wala qabran mushrifan illa sawaita. Ali ibn Abi Talib anamwambia Abul Hayyaj, hivi nisikuagize ukafanye kile nilichoagizwa kukifanya na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Kitu gani? Bwana Mtume aliniagiza akanambia, alla tad'a timthalan illa tamasta, usiache sanamu isipokuwa liharibu, wala qabran mushrifan illa sawaita, na usiache kaburi lililoinuliwa isipokuwa liweke sawa. Leo Waislamu hatujengei makaburi. Ukija katika sisi Waislamu wa kawaida tunajengea kuta kama vile ukingo, lakini ukienda kwa wale ambao wamepita zaidi ya hapo, alquburiyun, makaburi ya hao wanaowaita masharifu, wamejenga nyumba kabisa sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kuna makaburi yamejengewa nyumba, yamejengewa vibanda, na nyingine ni nyumba za thamani. Kwa nini? Huyu alikuwa shekhe mkubwa, huyu alikuwa sharifu, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa vile. Usharifu wake ndio tumpinge Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika mafundisho yake. Hivi hadithi haiko wazi kwamba alayhi salatu wasalam naha an yubna ala alqubur, amekataza makaburi kujengewa. Sasa hizi gharama zilizotumika kujenga vibanda makaburini, kujenga nyumba makaburini, hivi hakuna watu walio hai ambao wanahitajia kujengewa? Bali huenda katika wale waliojenga pale kaburini, wao wana haja zaidi kujijengea kuliko kujengewa huyu ambaye amefariki. Innal hayya ahqqu bihadha min almayit. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tunawafanyia waliofariki, ile hali walio hai wana haki zaidi ya kufanyiwa. Ayuha almuslimuna ibadallah, haya niliyoyataja mane ni kama mfano, lakini lengo ni nini? Lengo ni kwamba tusimame pale tunapotakiwa kusimama na sheria.
Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni wala msizushe, tayari mmetoshelezwa na dini imekamilika. Na hakika katika maafa ya uzushi ni kupata madhambi, lakini vile vile ni kuingia gharama ambazo malipo yake ni mateso. Leo nalijengea kaburi, unapata madhambi, lakini haishii tu kusema unapata madhambi kwa kuwa umepingana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini cha mtemakuni utaenda kukiona siku ya Kiyama. Tunaununua moto kwa gharama, kwa thamani ya juu sana, kwa kumuasi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ردنا إلى الحق ردا جميلا، اللهم ردنا إلى الحق ردا جميلا، اللهم ردنا إلى الحق ردا جميلا. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.